I want to see Nyash. Every time uliona Big Daddy anakuja kufungua platform ama Steve Nice wakisema ati, "Oh, I want to see Nyash, I want to see Nyash," ni kwa sababu kuna mtu kule nyuma alikuwa ameshampatia pesa, anafungua platform, alafu ule mtu mwenye ameshalipa hiyo pesa anachagua matako. Umesikia? It was never for free. Hakuna mtu anaweza fungua platform ati ana admire matako. No way. Hakuna kitu kama hiyo. Unasikia? Watu hufungua platforms na wanataka watu waoneshe matako kwa sababu hapo ni kama soko. Ni kama mtu kufungua soko. Amefungua soko, anaambia watu waoneshe matako, ati watu wana compete. Ati mnaonesha matako, mnapaka masalad kwa matako, wanawake wanapaka oil kwa matako wakionesha matako zao. Kuna pata hata wanawake wengine wenye wanakaa ni kama wako karibu kukua uchi, unajua? So ukiwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
but nimeamua tu nimalizie hapa kwa TD. Sawa. Tap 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 and share. If you haven't watched the documentary on the dark side of TikTok Nairobi, please go watch it. That's what we are going to talk about here. Sawa. Kama hujai watch, please, please, please go and watch it. Acha niwaekee mziki mkitap tap. What one of my best, nini, one of my best ever singers is Rebecca Malope. I listen to Rebecca Malope a lot, and I listen to a lot of South African music, South African, Nigerian, but it's all different genres that I like to listen to. For those of you who have watched the documentary, thank you so much for taking your time to go and watch the documentary. I think the documentary will be released in parts. There are still other investigations going on on TikTok about other things. And I remember talking about a documentary about a year or maybe a year and a half ago, and most of you mlikuja kunitusi mkasema, "Oh, wapi documentary? Haijatokea wapi?" Guys, documentary requires work. It requires work, it requires money, it requires resources, it requires research, it requires finding real victims. That is how it works. So, and it's important for you people to understand that hapa kwa TikTok, there's been a lot of activities that have been so illegal and a lot of people have gotten away with it. I would not say they've gotten away with it. I would say that very soon there are some heads that are just going to be rolling. If you've not paid attention to what's going on on TikTok, shauri yako, but there is a lot that is going on, and I believe there is going to be more and more things that are going to be exposed about individuals on TikTok and the things that they are doing, especially if the work and the things you're doing are bordering on criminal activities. The first time I talked about Big Daddy's issue here, nakumbuka wengi wenu wakipiga kelele nikisema vizuri ya kwamba zile vitu zenye Big Daddy anafanya ni kama exploitation na solicitation ya mambo ya ngono, which is criminal. Nakumbuka wengi wenu sana sana wanawake wakikuja kusema ninamsumbua na ingilia maneno yake, ninafanya vitu ambazo hazieleweki. Guys, the thing about the law and the arm of the law It might take long, but it will catch up with you. Especially here in the United States. Unaona? Na mimi siogopi kutaja watu majina because kuna watu hapa ambao wanafaa kutajwa majina. Ndio muelewe. So for those of you who, I'm repeating again, if you've not watched the documentary by BBC on the dark side of TikTok Nairobi, please go to YouTube, look for that documentary and watch it, because you're going to understand the conversations that will be going on on this platform moving forward. Because I believe the documentary is in parts, and the parts will be released as we continue, and we'll continue to talk about it, because every day we'll get new documentary release and we shall talk about it. This 16-minute documentary talks about, inaongelelea, nitajaribu, then dear TikTok, I'm going to talk about violence against women and the exploitation of underage girls. Please protect my life, kindly. Protect my live access. Thank you. So I want to explain to you how TikTok is related to what the documentary is talking about, because I know most of you have watched the documentary and you still can't put the documentary to individuals. You cannot match the faces like weke. Hapo kwa hiyo documentary kuna live ya Big Daddy imekuwa featured, live ya Steve Nice imekuwa featured. Kuna sauti ya Cindy mkisikia hapo akiuza kuma mia mia. Kwa wenye wamesikia hiyo documentary. Kuna wasichana wadogo wadogo but hawawezi kuwaonesha matako kwa sababu matako lazima wafunike. Mumeona matako zikikuja kwa screen na hizo matako zimetolewa kwa live ya Steve Nice na live ya Big Daddy. So it's important that you pay attention to what is coming ahead, because this is what is going to happen. Once this documentary goes viral and this documentary is in the media as it is now, I can assure you 99.9% the police is going to be involved. Now, woe unto all of you wenye wako hapa US. Nyinyi ndio ninawaonea huruma sana kushinda hata watu wenye wako Kenya. Because that documentary is going to highlight and pay attention to those of you who are on this platform na wamekuwa wakiweka wanawake kuonesha matiti na matako zao kwa platform. And that is how the authorities are going to come to you. That's what's going to happen. So I want to talk about HannahBenta. Na munisikize polepole nikiongelelea HannahBenta, Sabrina, huyu Samir, Steve Nice, Big Daddy, Kenya, nani, anaitwaje Price? Ni nani ule? Kisi Prince ama ni Kenya Price ama nani ule anaitwaje?
Kisii Prince, Kisii Prince.
Kisi Prince, nimesema Kisi Prince, Menace, na nani tena huyu msichana mwingine? What's her name? Huyu dem anaitwaje? Huyu msichana anaitwaje jamani? Mbona simse? And I'll also talk about Otoyo. Kuna msichana mwingine pia ako hapa. Ni rafiki ya nani? Ya Popular pia ako hapo. Kuna msichana mwenye ni rafiki ya nani? Rafiki ya Sheribanda. Alikuwa rafiki ya Sheribanda na wakakosana. Huyu msichana mwenye alikuwa rafiki ya Sheribanda ni nani? There is this girl mwenye ako very beautiful na ni rafiki ya Sheribanda. Anaitwa nani? Tandoli. Ni Tandoli ama Tanduli? Tandu? Tando, anaitwa Tandoli. Huyu msichana anaitwaje Glado?
Yeah, Tifdoli. Tifid.
Tifidoli.
Oh, sio Tandoli.
Tifidoli.
Sio Tandoli.
Ah, ah.
Oh.
Ni Tifidoli.
Haya. Ya huyo. Na mtanisamee, mtu akiwa na mimba mdomo inajaa mate. So this is what I want to tell you. First of all, yeah, cause na feel ni kama mdomo wangu imejaa mate. Gosh. Wacha nianze na Hannahbenta. So you see these platforms zenye mnaona ziko na viewership za 20,000, 30,000, 40, 50,000. Mara watu wakifungua live, watu wamejaa platform. Guys, I want to talk about Hannahbenta specifically so that you understand what I'm saying. Hannahbenta is a gun for hire. Hannahbenta ndio middle person. Mmesikia? Ule mtu mwenye ako katikati. So what Hannahbenta does, yeye ndio connection ya watu wa Kenya na viewership ya Kenyan girls. Unanielewa? That is how they are operating. Ndio maana Samir akitravel Kenya lazima wakue kwa Airbnb, wako kwa groupings. Huwezi ukawapata eti wameenda kulala peke yao. Kuna msichana mwenye ametokea, alafu msichana mwingine atatokea. Yeye akienda haendangi kwa Hannahbenta pekee, ye huenda kwa wanawake wengine. So Hannahbenta is the middle person. That's what I need you to understand. She is the go-between Samir, the exploiter, the abuser, na hawa wasichana wenye wanakuwa recruited. Mnasikia? Hizi story wanakuja kuongea za Kaswende, it is just a distraction. It is a deviation. Umeelewa? It's a deviation and I know what they are hiding. Wana deviate because there are people who will soon be coming to this platform to talk about zile vitu zenye wamefanya za ngono wakiwa pamoja kwa groups. Hannahbenta ni mtu ambayo amening'inia hiyo story ya groupings. So watu wengi wenye wako hapa kwa Hannah atakuja akisema ya kwamba yeye hana apatiwi pesa na Samir. Apatiwi pesa na Samir, hakuna kitu ana earn from Samir. But there's something she's earning in a different way. Hannahbenta na yeye pia anaongelesha hawa. Unasikia? And sina uoga kusema ana pimp. Hiyo relationship ako nayo na Samir, nyinyi mnakaa hapo mnaona Samir ako nini abusive, anawadharau, but yeye ako comfortable because Samir anamtumia kupata wanawake wengine na wasichana wadogo wadogo. That is what he is doing. Na hii face ya Samir ya kukuja hapa kutusi wasichana na kuongelelea kaswende na kusema vile wasichana ni sura mbaya, kuma zao zinanuka, hivyo Samir anaifanya ili wale wasichana ambao ameshawadhalilisha na kudhulumu wasije wakaongea. It's all fake. They are all acting it because Samir ndio perpetrator, anajiprotect ndio wale wasichana wadogo wasikuje kujitokeza kuongea kwa platform. Umeelewa? Because anawaonesha vile anaweza kurarua mtu. Mnasikianga language yake, mi nitakupiga ngumi nitakupiga teke kwa mgongo. Mimi mwanamke hawezi akaniletea. Mwanamke mwenye kuma yake inanuka iko na kaswende hawezi akaniambia chochote. Mimi kwanza yangu haishangi. If you pay attention to his language, ni ile lugha ambayo anatumia kujaribu kukutishia na kukudhalilisha na kukuonesha ya kwamba Yeye sio mtu ambaye unaweza ukafanya nini ukamchezea. So nataka muelewe connection ya Hanna Benta na Samir. Kwa Samir ni mtu ambaye anakuja kutoka Marekani kukuja Kenya kufanya ukahaba na umalaya na wasichana wadogo Kenya, na Hanna Benta through platform yake ndio anapata hao wasichana na kupatia Samir. That is what is happening. And that is how Sabrina came into the picture. And that is how Sabrina pia ako na recruits wake wenye analeta kwa picture. Umesikia? Na usishangae kuona Hana ako sawa na Samir kuleta mwanamke kwa nyumba yake. Ama is it normal guys? I'm just asking. Is it normal for you as a woman kukubali mwanaume ambaye mko naye na uhusiano kuleta mwanamke kwa nyumba yako? Mniambie. Is it normal? It's not normal. And another thing which is very abnormal, mnakumbuka huyu Hanna Benta akiongelelea Nancy. Hana alisema ya kwamba ati Nancy alikuwa na mashida mpaka yeye kama Hana alikuwa anachukua pesa zake anapatia Nancy. Let us now assume eti Nancy ni bibi ya Samir. Hanna Benta ni girlfriend ya Samir. Mumewahi kuona girlfriend anapatia bibi pesa? Ebu mnitaipia hapo kwa comment kama wewe ni girlfriend ya bwana ya mtu. Umewahi kumpatia pesa? Unatafuta bibi unampea pesa? Eh? Mumewahi? There's something that should tell you there's something wrong with these people. Ye mwenyewe alikuja akatuambia eti alikuwa anatapatiana pesa kwa nani? Kwa Samir. Kwa bibi ya Samir, ati Nancy ni bibi ya Samir. So ati yeye alienda kumtafuta anampatia pesa kwa sababu eti Samir hamsaidii. Alafu Hanna Benta akaenda paka akatafuta ati sijui listen guys, when Samir alikuwa anatusi Hanna Benta, I think it was a year ago, sijui kama ni 1.5 years ago, I believed that Samir alikuwa anamtusi na anamdhalilisha. Hanna Benta mwenyewe akakuja kwangu na tukaongea mpaka kwa simu. Hana akanitumia recording ya kuonesha ya kwamba Samir hakukuwa analipa bill za ugonjwa, sijui babake akiwa mgonjwa. So now unaona less than a year ago, sorry. So unaona saa hii I'm paying attention to the way they are behaving na vile wamerudiana. I'm now understanding ya ndio nimejijazia ya kwamba hiyo recording inakaa hata ni Hanna Benta alienda akatafuta mtu akarekodi wakanitumia. Haikukuwa dada ya Samir. I'm telling you guys confidently that is not Samir's sister. Hiyo ni kitu Hanna Benta walikuwa wametengeneza. And if you pay attention very well, after Hanna Benta ameleta shida na Samir, about a week after that Hanna Benta akakuwa na game. Mnakumbuka hiyo kitu kweli nyi watu? Yes, Hanna Benta alikuwa na match, ama ninadanganya guys, ama mumesahau? Hanna Benta alipiga vita kali sana na Samir, alafu kitu wiki moja hivi, sijui wiki moja, sijui wiki mbili akakuwa na match.
Kali sana na Samir
Hebu Abigail mute. Si alikuwa na match? So hiyo match yenye walikuwa nayo, mimi I was like, okay, maybe she just wanted to do her match na ilikuwa hapo, but right now nina realize ya kwamba hawa watu walikuwa wanafanya kazi pamoja, because there is no way wamerudiana tena wako pamoja. And then there is also another woman in the picture. Last time ilikuwa Nancy, leo kuna Sabrina kwa Hana. But remember guys, The common denominator kwa hii issue yote, Hannah amekuwa posted, si ndio?
Yes, Paris, yeah.
Yeah. So kwa hao wanawake wote mwenye ako constant ni Hannah Benta, lakini Paris na hao wengine hawako constant, which means hawa ni pia yani wanafanyiwa the grouping, the grouping. Unaona? So nimesema Hannah Benta anapimpia nani? Samir. Na the reason why Samir ana travel kwenda mpaka nyumbani ni kwa sababu ya kwenda kulala na wasichana wa. I told you, because you have no respect for women. Don't ever show up in any platform that I am in. Usiwahi. Usijaribu. Mwanaume mjinga mwenye hana akili. Mimi unafikiria nitacheka na wewe? Vile wanawake wa wajinga wanacheka na wewe hapa. Ati they are reporting. Wana report nani? Akaunti yangu. Chekesha. Hey. So mimi nilishawaambia akaunti yangu ukiona imeangushwa ni TikTok ndio itaangusha akaunti yangu, sio wa Kenya. Ati kuripot. Haianguki hivyo. Akaunti yangu itaanguka kwa sababu nimesema kitu ambayo TikTok haipendi. Hata leo asubuhi niliangushwa na TikTok na wamesharudisha akaunti yangu, ndio hii hapa. Hao ndio waliniangusha na nika appeal na wakarudisha. Sio machokora wa TikTok kuja kuripoti akaunti yangu. Hivyo ndio vile iko. So nimewambia connection ya Hannah Benta na Samir. Ndio maana umemwona ana travel akienda huko because Samir mwenyewe hana pesa. Hata hana kazi mzuri hapa Amerika yenye utasema eti anaenda kupelekea watu pesa, hana chochote. Unaona? So kazi yake ni kutafuta middle person mwenye anasaidia kutafuta wanawake ambao watalala nao, na Hannah Benta ndio huyo middle person. And by the way, I think the Kenyan government need to investigate hawa watu vizuri, especially wenye wako kwa ground. Haya, huyu nimemaliza Hannah Benta na Samir. Samir, I've said it. I don't have to worry about you. You are in America and consent to it. Mjinga. Acha ni kumute because hauelewi what we are talking about. Mwenye unakuja hapa kusema they are all of age and consent to it. Is there a woman that consents to be recorded? Is there a woman that consents to be talked about? Kuma yake iongelelewe kwa live. Kuna mwanamke mwenye ameconsent kwa kuma yake iongelelewe kwa live? What are you talking about? Nani amekwambia watoto wenye wako underage wana consent? The age of consent in Kenya is 18. Wewe mnakuja hapa kuandika hapa ati wana consent. Who told you? Nani amekwambia hivyo? Sikuja hapa kuandika ujinga. Kama unataka kwenda kuandika ujinga, utafute live ya Cindy ama ya Samir uende ukaandike huko. Sawa? Hala. Nani amekuambia mtu hapa Amerika tumekubaliwa kuja kudhalilisha mwanamke online? Nani amekuambia? That's not America, my friend. It doesn't work like that in this country. So, wacha niwaexplainie sasa. Tunarudi kwa the second person ambaye ni Steve Nice. Saa yoyote mnaona mtu amefungua platform alafu anauliza watu kuweka matako pale, wanawake I want to see Nyash. Every time uliona Big Daddy anakuja kufungua platform ama Steve Nice wakisema ati oh, I want to see Nyash, I want to see Nyash, ni kwa sababu kuna mtu kule nyuma alikuwa ameshampatia pesa Anafungua platform, alafu ule mtu mwenye ameshalipa hiyo pesa anachagua matako. Umesikia? It was never for free. Hakuna mtu anaweza fungua platform ati ana admire matako. No way. Hakuna kitu kama hiyo. Unasikia? Watu hufungua platforms na wanataka watu waoneshe matako kwa sababu hapo ni kama soko. Ni kama mtu kufungua soko. Amefungua soko, anaambia watu waoneshe matako, ati watu wana compete. Ati mnaonesha matako, mnapaka masalad kwa matako, wanawake wanapaka oil kwa matako wakionesha matako zao. Kuna pata hata wanawake wengine wenye wanakaa ni kama wako karibu kukua uchi. Unajua? So ukiwa unafanya hizo vitu, mliona watu wakifanya hizo vitu, kuna watu wenye wanatuma magifts na kuna wale watu wenye wanatuma malion. So yule ambaye amechaguliwa ya kwamba matako yake iko mzuri kushinda wenzake anakuwa rewarded na pesa, lakini haishi hapo, anaenda kutafutwa kwa inbox. Anatafutwa pale kwa inbox, alafu anapatiwa connection ya mtu either wa diaspora ama mtu ambaye ameingia kwa inbox ya mahosts, alafu wanauziwa huko. Na kumbuka hiyo lion umepata pia unagawa na host. Hivyo ndo vile iko. Hakuna kitu cha bure hapa, ni biashara. Kuweka matako kwa lives ni biashara. And let me tell you, hii documentary is not, it's not just a documentary, because nimewaambia, especially watu wenye wako US, I believe 100% that the authorities wanaenda kufuatilia hizo accounts, because nimeona live ya Big Daddy kwa hiyo documentary na live ya Steve Nice. Nimewaambia hapa. The documentary is on BBC and you better watch it guys, so that you understand how this platform imekuwa mahali yenye iko very dark. And it is happening here on TikTok. Huyu Peter Kioi, ile time tulikuwa na kesi, wakaenda wakalipana, wakazimisha victim. Kulikuwa na nyumba ambao walikuwa wanaendanga Embakasi ambayo iko na wasichana. Hata Ayeko anajua hiyo ukweli. Ayeko knows because Ayeko was on the phone call that time, bado tulikuwa tunaongea. Ayeko alikuwa kwa simu na mimi tukiongea, huyo msichana akiongea ya kwamba kuna nyumba ambao walikuwa wameishi wapi Embakasi, ambao kina Peter Kioi walikuwa wanaenda wakilala na hao wasichana. So hapa online kuna wale wasichana ambao wako vulnerable na wanatumika, alafu wanarudi huko nyuma wanalipa victims ukipeleka kotini. Kwani ni kesho? Si huyu kina Big Daddy ndio walilipa Frida a drop case? Ni uongo? Kwani ni wadanganye kwa nini na ni ukweli? The same same Big Daddy ali encourage Frida a drop case. Kesi ikisha dropiwa utapeleka mtu wapi? Kenya sio kama Amerika yenye hata victim akidrop case lazima utapelekwa nini? Kotini.
Kenya kama complainant amedrop nini? Amedrop case, hakuna pali kitu inafanyika. Alafu mnarudi hapa mnaanza kucheka ati oh, kesi zenu zimeenda wapi? No, kesi zinauliwa na mapimps. Ni mapimps, makatelo wa TikTok, si makatelo wa pesa peke yake. And it is work that is seen in an international platform. I am very happy because it's important for the world to see and know the individuals on this platform that not only take advantage of women, abuse women, but it's important for us to also highlight the amount of crime yenye iko hapa kwa TikTok. That's it. They do their own investigations on their own. Na shoka itakuangukia wewe mwenyewe peke yako. Because there are laws in this country that don't allow you to solicit nini kutombana online. Haikubali. Hapa Amerika kutafuta kutombana online haikubali. Hata kukuja kuongelelea wanawake eti unawatomba online haikubali. Haikubali. Haikubali eti unakuja kuambia watu eti unatomba huyu na unatomba huyu. Hapa Amerika haikubaliwi. Because prostitution iko illegal in America. Endeni kwa Google muangalie. Na as a person who resides in America, haufai kukuja anywhere kwa platform ukiconfess ya kwamba unalipa wanawake na kuwatomba mpaka wako na kaswende. Hiyo ni crime kwa hii nchi. Kwa hii nchi hiyo ni crime kubwa sana. Na unamwona huyo Sura Pumpkin anakuja hapa kusema vile analala na wanawake, ati amewalipa, sijui amempatia pesa. Huyu mwingine mdogo pia nililala na yeye, huyu pia alikuwa sijui bibi yangu. Mimi mwanamke nitampiga teke ya ngumi ya mgongo, nitampiga. Nani amekwambia Samir unaweza ukaongea hapa US juu ya wanawake hivyo? My friend. Alafu unajileta hapa hizo makende zako ati una type pale niko. Nilikwambia never usiwahi show up kwa space yangu penye niko. Hiyo mdomo yako za ujinga zenye mnajirekod ati mnajirekod mpaka huyu mjinga mpaka anapiga mkono yake kwa maji alafu anarekod ati ni mwanamke ananyonga. Mjinga. Hey. Bado umerudi hapa tena. Umesahau uli apologize mbele ya polisi. Umerudi tena. Umenirudi kunijaribu. Don't try me. Usinijaribu because I can still press those charges against you. Don't even talk about me or mention me anywhere. Takataka hii. Na nimesema and I'm repeating, Finiji, I was coming to them.
Hapa kwa hii platform kuna watu wana post kama content creators na influencers, lakini ni mapimp na wanatumia watu wenye wako diaspora kuwapatia nafasi ya kufika huko Kenya kutafuta wasichana wadogo wadogo. Nimesema hivyo. Wote wako na connection ukiwaangalia polepole. I want you guys to start paying attention to the behavior of people on this platform. Unauangalie na utawaona vile wanaongea na vile wana behave hapa. Hakuna. Why would anyone travel all the way to Kenya kwenda kutafuta sex? Na ni sex na watu wasichana wengi. Kwa nini? Hizo ni vitu hawezi wakafanya hapa. Hawezi wakazifanya hapa. Wanaenda kuzifanya Kenya. Kwa nini? So start paying attention because me, I always tell you things. You need to start connecting the dots of this network yenye iko hapa. Msione iko tu network ndogo. Angalieni, angalieni connection ya hawa watu na ujue. And then kwa vile kuna vitu zenye wanajaribu kuficha, wanakuja na ile story ya we are in a relationship. Eh? Ati kati kuna relationship. You guys, you better be careful. Hakuna relationship hapo. There is something bigger being covered. Hakuna. Watu wako kwa biashara. Watu wako kwa biashara na nyinyi mko hapa ati mnafikiria ati mtu ako in love, mnawaona mna type hapo. Congratulations. Move on. Yeah, it's good. Wajinga nyinyi. There is nothing like that. Open your eyes. Fungueni macho. Mfungue macho. Muone what is happening. There is a darker, dirtier side yenye inakuwa covered. There is a dirtier, darker side that is being covered. Unaelewa? Na kama mko werevu, you need to know why some people somewhere wali make up. Wapi A students? Students wa A. Munaelewa kitu ninasema? Kuna watu mahali waliamua wakuwe sasa ati wako sawa. Mjue ni kwa nini. Ehe. So zidini hapo kujifanya ati mko ni nimewaambia hapa. Mimi naye bado niko hapa. Mimi Diana niko hapa. The one that you mnachukia most, I'm still here. Don't be fooled. This platform, usiwahi kufuliwa. Don't be fooled. And mimi I can see through their gimmicks. Usiwahi kudanganywa. There are darker things happening kwa hii platform zenye most of you are not paying attention to it because nyinyi ni watu ambao mnakuwa swayed. Nyinyi ni watu wenye sahi, hata sahi nikichukua tu damu niweke hapa kwa kichwa yangu niwafungulie live, si mtaanza kulia? Si nikiweka tu hapa hapa damu kwa kichwa yangu sahi nikuje nayo kwa live niweke kichwa yangu hapa niwaambie kuna watu ambao ni mapimps hapa kwa hii platform na they are hiding under the name influencer. Wanajificha. Hebu angalieni hao watu vizuri, wanafanya kazi gani? Hebu tell me one of these people who is employed. Hebu mniandikie hapo chini. Wanafanya kazi? Ha?
hivyo hao ndio wako na Mungu mkubwa kabisa, si ndio? Wako na Mungu mkubwa mwenye anawalinda sana. Nyinyi ndio wajinga. Nyinyi Mungu wenu anatoka side gani? Mungu wao ndio wazuri. Like small girls with big God, si ndio? And influencing in Kenya does not pay much. Hailipishi mingi. Tap tap haina do as much. Sahi things have moved to a different level. People are using their platforms for visibility, and then that visibility is what
Kama Benta ana capture tu attitude, then anakuwa groomed and then ana fall for it. Then after some times you start wondering where the rain started beating you up. You live with regret, umetumika. Because I'm trying to wonder, I'm trying to try and answer Diana's questions. How can a man from America ati analipa tu vacation kuja kulala na msichana Kenya? How on earth? There must be something that he's gaining because nilikuwa ninaona Samir, I think alikaa a very short time na mama yake.
I want to see Nyash. Every time uliona Big
Then he started doing his own things with his women, you know? So it's really, really disturbing. It's really, really disturbing. And if you're a young mother here, if you have siblings, and if you know you people kwenyu, sorry, and if you know kwenyu, you're not even well off, you have small siblings, you're a mother raising girls. Tunaona venye madem hapa nje wanafanywa, not only hata si madem wa 15 years, even watoto wa 7 years, they are being vulnerable. The society no longer has the humanity yenye ilikuwa kitambo, ati you can take care of a girl child. Saizi society haitambui. It doesn't even care. It really doesn't care, and we don't know. We no longer have a society where you feel safe when you're wazazi watoto ati unamwachia simu. You need to put words on those parents that mimi mtoto wangu asipewe simu, asiingie certain applications kwa simu. No, I was surprised that even Netflix saizi you can't sit down and watch a series with your daughter or your son because it has been introduced, the LGBTQ movies, and it is a norm, as in it's a norm. Ukitype to LGBTQ, you have a list of all the movies there. It's a norm. I checked on the age bracket yenye italeta maybe cartoons and everything. It also has a list of all that LGBTQ.
Combat,
And you see these people that don't care. So we should, it is our responsibility as parents. Sisi wenye tumepata watoto saizi ndio tunalea. Wewe mwenye uko na mimba hapo, wewe msichana mwenye unaona shida zako zitamalizwa na TikTok. Have brain. I will tell you that ni psychological torture ama ni trauma. Haishangi. It never ends. You will eat money. Tunaweza ona saizi Hannah, she's living well. Things are going right for her.
what?
But a time will come when she will be sitting alone and trying to think about her life, wanting to put the life straight. And that is when she'll start thinking, what did I do? And you never, you live with that guilt killing you slowly as a woman.
So we should start looking back na tuangalie. Kuna time nimeingia live ya Otile, oh my God, asini block because nendangapo ninakasirika that women ati anatingisha matako like 5 minutes, pa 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 pa. Alafu watu wako kwa guest, wanaume wanasema ati hazija clap vizuri, arudie tena tena, kana clap pa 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 pa. Na saa hizo ni msichana amekauka, unaangalia roof ni ya mabati, yani the environment is not even okay. So these women are being taken advantage of how the situation is. Alafu anatumiwa coins, maybe anatumiwa 10 roses, Otile ana pose ngoma. No, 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 no. Huyo mwenye anadansa mumwezi mtumia roses, tumeni hata sijui lion, no, hata lion haikukuwa sana, but these hizi gifts ziko na more coins. Alafu guest anasema namba yake, anasema huyo mwenye ana dance tunataka namba yake, like Diana stated, and I was like, oh my God, what is this? As in hizo coins, hata wakati unaenda kuangalia the roses and vitu umetumiwa, unaziconvert into coins, utazikula siku ngapi? Hizo coins, can you even compare with your dignity as a woman? How will you ever be able to face the world out there without TikTok as a woman? Where is your dignity? So women, we should also think about ourselves. If you can't wake up in the morning and go look for a job, then kill yourself if you don't have anything else to do with your life. Because you're the reasons why sisi wenye tunalea wasichana wadogo wanafikiria that is life and that is what really needs to be. And sometimes mkiambiwa ukweli, acheni kuona watu ni kama they don't they are ni kama hawataki. Somebody might be here anafikiria Diana is just against people's lives. She's also always meddling with people's lives. But at the end of the day, she has nothing to lose. She's just giving you an information. She has lived her life. She's raising her kids well. What about you without morals? What about you who doesn't even know how a woman is supposed to be handled in a society?
And then,
Jayshan, they can kill themselves if they don't want to work. Yes, I repeat it.
no, no, don't say that. I don't think it's right for you to say that. No, just some things are triggering, especially for people who are struggling with.
Diana, let me add on something like you say.
But yeah, I'm going to let you speak.
I really, oh,
Let me respond to Black Forest. Yeah. The reason why I don't encourage such words is because there is a lot of people who are struggling with thoughts of kujitoa uhai, and it's unkind for you to say that. Kuna watu wanaweza pitia na wapate unasema wajitoe uhai and they make good of those threats. So I think in all kindness, I agree with everything you said except for that. And
I take back that word.
thank you for taking it back. I appreciate that. Otherwise, I concur with everything that you said. Thank you. All right, Serika, take the mic.
Okay, Diana, I just wanted to add on something since we guys are here. I don't know what planet these people who are in United States, really planet gani, and this is why they simply rush and go back home to spoil young kids at home. Like even this, like for example, the dating sites we have here, because definitely there's no prostitution in America like the way it's in Africa. You can never do something like that. Hata kwa dating site hizi tu za kutafuta wazungu nini nini. Once you speak about, you negotiate about any money, because wanaweza kukutrick. Chali anaweza kukuambia, oh, uko mrembo, how much are you taking for S?
Ukisema tu $100, you just mention like this, unablokiwa na app completely. They don't negotiate about S with money. You see? So kina au machali hakuna mademu wanaweza pata hapa. And this app of kutingisha hizi matako, you will never find. Just ask yourself, why is it in Africa, like in Kenya? You can never find these apps ati wamefungwa hizo ati uko kwa TikTok unaweka wanawake wana dance sijui nini nini. You can never find those kind of things here. And this is why they come back home. They come back home wafanye hizi vituko zao huko because this
PD, koma, TikTok drama, koma, unataka kutuangusha. Guys, Tapuru tukia anaanguka huko.
Hapana. Tapuru guys, let's tap tap. Because I continue serikali.
This is why they go and find these cheap coins.
And consent to it.
And ladies, let me tell you something. Look at these people who are doing all these things. Ukiangalia maisha yao, I don't even I wonder why you guys are opening your legs for people who are broke. These guys are broke over here. They are very, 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 very broke. I'm telling you the truth. People like hao kina sijui nani na angalia venye maisha yao wako. If you guys, you are from states, you are from abroad, umeenda home, hakuna hata picha umeona ati sijui nani amepiga na familia yake, ameenda Mombasa, awashow hii ndio nyumba yangu najenga, hii ndio nini nafanya. Nothing. They're just on the wrong, wrong sides.
I want to see Nyash. Every
Clubbing is SSS everywhere. Kwani huku hakuna S? But they can never talk to people like Kenyan women who are here wenye wako na akili. Hawawezi, wanaenda tu huko nyumbani. Huwezi ona mtu ameenda Masai Mara, ameenda nini. Hata sisi yani mtu tu afurahi, hebu ona nani yako Kenya. Yani tunatoka hapa tukikuja Kenya kujifurahisha. It's not about S. But look at them. Look at all these men. Hakuna kitu yenye wamefanya ya maana yenye unaweza ona ati birthday yake ameenda hata kukula na watoto wenye watima wanafanya vitu ah. You see? So you guys, you should ask yourself, why are these guys traveling just hizi mavituko zao? Because they can never find it here. People can like sasa hata niseme hata Big Daddy atatongoza nani hapa?
it.
Wanawake wajinga ndio watakuwa na yeye. Unaona? And this is why when they struggle, they do this little kind of work. Wanakuja na pesa zingine ndogo ndogo, they just start confusing little ladies. And I think as one of the ladies said yesterday, I think we guys in America, we should just pin down this guy. We were to tuungane, and then like this thing is in iko kwa documentary. You see, we can come up on something and just try to save this situation instead of us kuangalia tu wanakuja. Like we have daughters over there. Saizi watoto wadogo wadogo, and then the uchungu part of it, wanafungua accounts na majina zingine, alafu wana recruit hao watoto wadogo. They are pimping them hapo ndani. So these guys, they are young, they cannot open their accounts. Sasa wanatumia accounts za watu kina hao kina Hana. It's disturbing. It's very disturbing. It's so disappointing. Mtu achukue.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.